Zaidi ya wajasiriamali 200 wakiwemo vijana, akina mama pamoja na kundi maalum la watu wenye ulemavu wamepokea semina ya mikopo ya 10% inayotolewa na serikali kupitia mapato yake ya ndani ya halmashauri.
Mikopo hii ni mizuri, tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia ambaye anawawezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kupata hii mikopo ambayo inawatoa kwenye hatua moja ya shughuli zao wanaofanya, yani kwa hali ya chini na kuwaweka kwenye hali ya kati, lakini pia kupanda na kuwa kwenye hali ya juu. Kwa hiyo mikopo hii ni mizuri sana kwa sababu sio ile mikopo ya kausha damu. Unakopa asubuhi, jioni unarejesha. Kuna utaratibu na ukirejesha vizuri, ina maana mikopo unaweza kuongezewa kwa baadaye ukawa na rejesha kwa kiasi kikubwa.
Katika semina hiyo, afisa maendeleo kata ya Igoma ametoa sifa za vijana watakaonufaika na mikopo hiyo.
Kijana wa kiume ataanzia miaka 18 mwisho miaka 40. Lakini kijana wa kike ataanzia miaka 18 mpaka 40, lakini atahamia kwenye kundi la wanawake ambayo kuendelea mpaka kama ni miaka 70 au kuendelea, ili mradi tu uwezo wa kufanya kazi na kurejesha mikopo kwa vizuri. Lakini pia kuna kundi la walemavu. Walemavu ana uwezo wa kupata mikopo peke yake au wakiwa wawili wana uwezo wa kupata mkopo, ili mradi tu wawe na shughuli ya pamoja. Kwa mfano kama hao vijana, wanawake wawe na shughuli ya pamoja ya kikundi, kitambulike kikundi kuanzia watu watano na kuendelea, wawe na namba ya NIDA. Lakini pia kikundi hicho kiwe kina katiba, kiweze kusajiliwa, kitambulike kisheria, kiwe na andiko mradi ambao una mchanganuo wa shughuli watakazozifanya, watakazoziombea mkopo.
Katika semina hiyo, katibu wa umoja wa vijana wa CCM kata ya Igoma amewataka wajasiriamali hao kuhakikisha wanaunda vikundi na kukamilisha vigezo vyote vinavyotakiwa ili waweze kujipatia mikopo hiyo.
Kupitia elimu hii iliyotolewa leo, binafsi mimi nimefarijika kwa sababu vijana wetu wamepata elimu na tumewaasa sasa na kuwaelekeza waende wakafanye hili zoezi kwa uharaka, ikiwa ni pamoja na kuanza sasa kusajili vikundi kwa wale ambao hawana vikundi, lakini wale ambao tayari wana vikundi wakaanze process sasa za kuweza kuanza mikopo ili waweze kunufaika na mikopo hii na hatimaye waweze kufikia lengo la serikali kwa kuinuliwa uchumi wao na kuwa kwenye hali nzuri ya uchumi.
Kweli nimefurahia, mama naye ametukumbuka. Kwa kweli fursa kama hizi tulikuwaga tunazisikia tu sisi kama waendesha bodaboda kata yetu hii ya Igoma, lakini bahati nzuri leo imetufikia hii fursa. Kwa hiyo limebaki ni jukumu letu sasa kuweza kuchukua hii fursa na kwenda kuitumia kikamilifu.
Binafsi nimejifunza mengi na nimeelewa vingi, na hii imeonyesha dhahiri kabisa kwamba jumuiya ya vijana inashirikiana na serikali kwa namna ya kuwasaidia vijana kwa ajili ya kunufaika na mikopo inayotolewa na serikali chini ya halmashauri.
Nitoe shukrani zangu sana sana kwa rais wetu, mama yetu anatujali sana, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza amekuwa ni mama anayejali sana kundi hili kubwa la vijana. Tumeona hata kule Ucherere alivyowawezesha wale vijana kwenye vizimba vya samaki. Lakini pia tumeona pia mama ametoa fursa mbalimbali. Lakini pia bado mama tena amezidi tena kuona namna gani vijana ili kusudi waweze kujikwamua. Ametoa hata mikopo ya mtu mmoja mmoja pia. Ni namna gani tu wewe kama kijana unavyoweza kukata kile kitambulisho cha 20,000 ukatambulika kwenye mtaa unaotoka, ukaweza kupewa hela ya kuweza kufanya ujasiriamali wako.